Alhadithu thalithu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabu alhadithi muttafaqun alayhi. Hadithi ya tatu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhana. Iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhanna. Fa inna dhanna, hakika ya dhanna, akdhabul hadithi, ni maneno ya uongo. Hadithi ya tatu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, iyyakum wadhanna, jiepusheni na dhanna, fa inna dhanna akdhabu lhadithi, hakika ya dhanna ni maneno ya uongo. Kwa katika hadithi, yuhadhiruna sallallahu alayhi wasallama, anatutahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallama ani dhanni binnasi, kunako jambo la kuwadhania watu, dhanna sau, dhana zilizokuwa mbaya, dhana zilizokuwa mbaya. Na dhana zenyewe hizi ni pale ambapo atapokuwa mtu hana uhakika wa kitu, sawa. Na dhana inakuwa ni nini? Adamu maarifatu haqiqati shay, adamu maarifati haqiqati shay, ni kutofahamu uhalisia wa kitu. Yani mtu hajui uhalisia upoje, kwa hiyo akawa anafanyaje? Akawa anadhania, tena dhana zenyewe dhanna sau, dhana zilizokuwa mbaya. Kwenye hii dhanna anaisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, dhana iliyokuwa nzuri, dhannu bilmu'minina khaira, wadhanieni waumini kheri. Usiwe ni mtu wenye kufanyaje, wenye kuwadhania watu mambo mabaya, wadhanie watu kheri. Yani kwamba huyo alikuwa anakusudia nini? Alikuwa anakusudia kheri. Lakini hii dhana yenyewe ni pale ambapo hajakaa mtu sawa, man lam yuqi' nafsahu fi mahalli tuhuma, ni yule ambaye hajaiweka na kuiangusha nafsi yake katika pahala patuhuma, katika pahala patuhuma. Hata kama patakuwa ni pahala patuhuma, basi dhana yako wewe iwe ni dhana iliyokuwa nzuri, usimdhanie dhana mbaya moja kwa moja. Hilo ni jambo ambalo halifai. Fa inna dhanna akdhabu lhadithi, hakika ya dhanna ni maneno ya uongo, kwa sababu hauna uhakika nayo. Hakikisha ili uweze kupata uhalisia wa mambo. Alhadithu muttafaqun alayhi. Alhadithu rabi'u an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala innal abda la yatakallamu bilkalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi nnari ab'ada ma baina almashriqi walmaghribi muttafaqun alayhi. Hadithi ya nne kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, innal abda, hakika mja, innal abda, hakika mja muumini muislamu, la yatakallamu bil kalimati, Anaweza kuzungumza neno ma yatabayanu fiha, asilokuwa na ubainifu nalo. Innal abda, hakika mja, la yatakallamu bilkalimati, anazungumza neno ma yatabayanu fiha, neno hilo hana ubainifu nalo, ni neno moja tu ambalo analizungumza, alafu mja huyo akawa hana ubainifu nalo. Yazillu biha finnari, akateleza kupitia neno hilo ndani ya moto. Yazillu biha finnari, akateleza kupitia neno hilo ndani ya moto. Bimaana neno hilo likawa ni sababu kwa mja huyo kuingia katika moto. Yazillu biha finnari, akaingia kupitia neno hilo ndani ya moto. Abada ma baina almashriq walmaghrib, tena moto huo umbali wake baina ya mashariki na magharibi, yani katoswa na kutupwa ndani ya moto ambao urefu wake kina chake ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na mashariki na magharibi. Innal abda, hakika ya mja, la yatakallamu bilkalimati, naweza kuzungumza neno moja tu, ma yatabayanu fiha, neno ambalo hana ubainifu nalo, yazillu biha finnari, akateleza kupitia neno hilo ndani ya moto, yani bimaana fadakhala biha finnari, kisha akaingia kupitia neno hilo ndani ya moto. Abada, umbali zaidi ndani ya huo moto, ma baina almashriq walmaghrib, umbali wenyewe ambao ni baina ya nini? Baina ya mashariki na magharibi. Hapa ni karibu, bali ni umbali zaidi kuliko hata hiyo mashariki na nini? Mashariki na magharibi. Hili jambo la kuzungumza jambo ambalo mtu hana ubainifu nalo, zimekuja riwaya zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mfano maneno kama haya: innal abda la yatakallam bil kalima ma yatabayanu fiha yazillu fi nnari 70 kharifan, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu anaweza akazungumza neno ambalo hana ubainifu nalo, kisha likawa ni sababu ya mtu huyo kuingizwa ndani ya moto, moto ambao umbali wake ni miaka 70,000, moto ambao umbali wake ni miaka 70,000. Kutokana na nini? Kutokana na kile kina cha nini? Kina cha moto. Kama vile ambavyo imekuja hadithi kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, kama anasema tulikuwa siku moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tukasikia sauti ya kitu, sawa, sauti ya kitu kama kinaenda afu kimefika ta, sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, atadruna ma hadha, mnajua, atadruna ma hadhihi, mnajua ni kitu gani hicho ambacho mmekisikia kama kinavuma afu kikasikika ti kwamba kimetua, mnajua ni kitu gani hicho? Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo wajuzi zaidi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innaha au innahu hajarun, hakika hilo ni nini? Hakika hilo ni jiwe. Sawa, hakika hilo ni nini? Hakika hilo ni jiwe. Rumia, limetupwa, mundhu 70 kharifan, hilo jiwe limetupwa tokea miaka 70,000 huko nyuma huko. Jiwe hilo lifanyaje? Limetupwa ndani ya moto wa nini? Ndani ya moto wa Jahannam ndio limetupwa. Kwa ndio mmelisikia hivyo. Kwa hiyo hapa ile ti ndio limefanyaje? Ndio limetua leo, kionyesha nini? Kuonyesha kina cha ule moto. Kwa hiyo mtu huyo ambaye anazungumza neno ambalo hana ubainifu nalo, inaweza ikawa ni sababu ya mtu huyo kuingia katika adhabu ya moto wa Allah tabaraka wa taala. Na maneno kama haya si yawe ni maneno ambayo hana ubainifu nayo, bali yawezekana ni kalimatu istihza, neno la mzaha, istihzai tu ndogo ndogo, kama ilivyotokea kwa nani? Kwa ule ambaye aliyekuwa akiwasimanga maswahaba Akimsimanga Mtume pamoja na maswahaba zake kusema mara aina mithla qurraina haula, kwamba hatujawahi kuona mfano wa wasomi wetu hawa ambao ni Mtume na maswahaba. Arghabu butuna, wana matumbo makubwa, sawa. Wa ajdalu inda liqa, lakini ni waoga wakati wa nini? Wakati wa vita. Hatujaona hawa ni wasomi, lakini ikifika muda wa menyu hatujaona watu wanaokula kama hawa, lakini sasa ikifika vitani ni waoga. Tumefahamiana maneno kama haya. Kisha mmoja katika masahaba akasema, wallahi la ukhbiranna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wallahi nitamkhabarisha, nitamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yako haya ulivyoyasema. Kisha yule mja akamkhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fulani akasema hivi na hivi. Sasa yule aliyetamka yale maneno akawa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya'tadhiru biha, akitoa udhuru wa yale maneno, innama kuna natakallamu naqta'u tariqa, tunazungumza kama haya ni maneno ya nini? Ni maneno tu ya kufanyaje, ya kutembea, ili tupunguze nini? Tupunguze masafa, story nini, ili tujikute tufanyaje, tumeshafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tayari umeshachelewa, ushachelewa, Qur'ani imeshakutangulia. Allah tabaraka wa taala akasema, la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msitoe udhuru kwani mmeshakufuru baada ya kuwa mlikuwa ni waumini wacha Mungu wazuri tu, tayari mshafanyaje? Tayari mshakufuru. Kwa neno moja tu kusema mambo kama haya kwamba mitume na maswahaba zake wanapenda kula tu, lakini vitani ni waoga. Neno kama hili likafanyaje? Likawa ni miongoni mwa sababu ya mtu huyu kufanyaje? Kuingia katika moto wa nini? Katika moto wa Jahannam. Tumefahamiana? Kwa hiyo haya maneno kama haya watu wanafanyaje? Watu wachunge ndimi zao, watu wachunge ndimi zao. Maneno madogo madogo tu ambayo anaweza mtu akazungumza, kalimata la yulqa laha bal, neno ambalo watu hawalitizamii, yani kwamba sio muhimu sana, ni maneno ya nini? Maneno ya upuuzi upuuzi tu, lakini inawezekana likawa ni kubwa. Mimi nimewahi kushuhudia, japo yule hakuwa nani, hakuwa Muislamu, alikuwa ni kafiri. Anatuambia njoeni mle bwana, sisi tumefunga, tupo wadogo wadogo kipindi hicho, njoeni mle na sisi tumefunga, njoeni mle kidogo tu, Mungu amesinzia. Maana maneno kama haya, njoeni mle kidogo tu, anatuambia njoeni mle kidogo tu, Mungu amesinzia. Kwa kama ni Muislamu, maneno kama haya ni maneno hatari, ni maneno ambayo ni hatari, yanahatarisha imani yako. Utakuta tayari ushakufuru kwa maneno kama haya tu, yasitizaini kama kutuchekesha chekesha hivi, lakini tayari naambiwa babu maghluqun, mlango umefanyaje? Babun mughlaq, mlango umefanyaje? Mlango umefungwa tayari, ushafanyaje? Ulishakufuru kutokana na maneno kama haya. Umefahamiana? Wengine wakawa wanawatania wanawake wao, si wanawake wa ndoa, yani wanawake zao wenyewe si nini, wanaita nini, ma girlfriend, wanaita girlfriend, sawa, girlfriend kana message si nini nini. Mambo haya ni mambo ambayo ni hatarishi, mambo ya kuongopa uongo ambao unaingia mpaka katika kufuru. Haya mambo hayafai. Ama kwa wale wanandoa, kumwambia mke wangu si wewe ndio kila kitu kwenye hii dunia, haya mambo yanafanyaje? Yanafaa, si unaongopea ongopea tu. Mambo kama haya yanafanyaje? Inafaa. Ama hawa wengine tu hawa haifai. Mtu wewe ndio kila kitu, si nini, bila wewe siwezi kuishi. Haya ni maneno ambayo ni nini? Si maneno ya sawa. Ama kwa wenye ndoa huku unafanyaje? Yameruhusiwa maneno kama hayo kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kujenga ndoa. Mwingine akasema kwamba lau kama sikumuogopa Allah na kuogopa dini yake, ningejalia kumpenda fulani iwe ni nguzo ya sita katika nguzo ya Uislamu. Maneno ya kufuru kama haya. Karaja mwanamke wake, alafu akasema lau kama sikumuogopa Allah. Hii unaiweka ya nini? Malengo yako ni nini? Maneno ambayo hayafai haya, mtu anaweza akayatamka akayakuta tayari ashafanyaje, ashatoka katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Alhadithu alkhamisu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha yagharu wa ghayratu llahi an ya'tiya almu'minu ma harrama Allahu, muttafaqun alayhi. Hadithi ya tano ni kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha yagharu, hakika ya Allah ana ghira, anaona wivu. Inna Allaha yagharu, hakika ya Allah anaona wivu. Wa ghairatullahi, na wivu wa Allah, ghaira, wivu wa Allah unapatikana wakati gani? An yati almu'minu, ni pale ambapo ayaendee muumini ma harrama Allahu, yale ambayo ameyaharamisha Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yagharu, hakika ya Allah ana ghira, ana wivu. Wa ghairatullahi, na wivu wa Allah, an yati almu'minu, ni pale ambapo ayaendee muumini ma harrama Allahu, yale ambayo ameyaharamisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hii ghera, huu wivu ni sifa katika sifa za nani? Za Allah tabaraka wa taala, lakini sio sifa ambayo inamaanikana, yani sio sifa ambayo ni sifa yenye kulazimiana na yeye, kama vile kuzungumza, kusikia, kuona. Ni sifa ambayo ni nini? Ni sifatu dhatia, ni sifa ambayo ipo kwa Allah muda wote. Sasa hii ghera ni sifa ambayo haipatikani kwa Allah tabaraka wa taala isipokuwa ule wakati ambao anafanyaje? Yani Allah anasifika na sifa ya nini? Anasifika na sifa ya ghera. Anasifika nayo wakati gani? Pale ambapo muumini anapoyaendea yale aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala. Kunasema kwa nini ghera? Kwa nini wivu? Sawa, kwa nini wivu? Kwa sababu huu wivu na hii ghera la takunu illa liman tuhibbuhu, hauwi huu wivu isipokuwa ni kwa yule unayempenda. Umefahamiana? Hauwi huu wivu isipokuwa lazima uwe kwa ule mtu unafanyaje? Kwa ule mtu unayempenda. Sawa, yale mapenzi ambayo almahabbatu allati la ghairata fihi laisa bimahabba, mapenzi ambayo hayana ghaira, hayana wivu ndani yake, hayo hayaitwi nini? Hayaitwi mapenzi. Tumefahamiana? Kama mtu unampenda kweli, lazima uwe na ghera. Yani Allah ana ghera, ni kwa nini mja wangu unafanya hivi? Tumefahamiana? Kwa nini unafanya hivi? Kama wewe unavyokuwa unamlingania ndugu yako, kwa nini ndugu yangu unafanya hivi? Usifanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu unampenda. Ama akiwa humpendi, mwache afanye tu. Sawa? Huu ndio uhalisia wa kupenda. Yaani lazima uwe na ghera, uwe na uchungu, uwe na wivu kutokana na kile, yani kutokana na yule unayempenda. Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini usifanye hivi? Kwa sababu unampenda, unamuepusha na njia za maangamivu. Unampenda, unampeleka katika njia za nini? Katika njia za kheri. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ana ghera, ana wivu. Wa ghairatullahi, na ghera na wivu wa Allah tabaraka wa taala, an yati almu'minu ma harrama Allah, ni pale ambapo ayaendee muumini yale ambayo ameyaharamisha Allah tabaraka wa taala. Alhadithu muttafaqun alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.